Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu wa Kigoda cha Sheria TV, nakumbuka kipindi kilichopita katika haki za mtoto tulizungumzia haki ya kuweza kukua na wazazi wawili. Leo tunazungumzia haki ya tano ambayo ni haki ya kupewa matunzo na mahitaji ya msingi. Ni wajibu wa mzazi, mlezi au mtu yoyote ambaye anakaa na mtoto au watoto kuweza kumpa matunzo mtoto huyo. Hivyo ndani ya haki hii zinapatikana haki zingine kama zifuatazo: haki ya kuweza kupewa chakula, haki ya kuweza kupewa malazi, haki ya kuweza kupewa mavazi, haki ya kupewa huduma ya afya au kutibiwa, haki ya elimu kwa maana ya kusomeshwa, haki ya kuwa huru kwa maana ile kuwa huru mtoto kuweza kutoa maoni yake na mambo mengineyo, lakini pia atakuwa na haki ya kucheza na kufurahi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakaa na mtoto au watoto basi atambue kwamba kwa mujibu wa sheria hii ya mtoto inampa haki huyu mtoto ya kuweza kupewa matunzo na haswa vitu ambavyo tumevitaja hapa. Kuna tabia ambayo ya watu ambao wanawanyima watoto wao kucheza au wanawapa watoto wao masharti fulani au mtoto haruhusiwi kutoa ushauri wowote. Kwa hiyo kwa kuwa mtoto anatakiwa kuhakikisha haki hizi anazipata, na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha sheria hii ya mtoto. Angalizo tu hapa labda tuambie ni kwamba hii chakula, malazi, mavazi yataendana na uwezo wa huyu mzazi au huyu mlezi au huyu mtu ambaye amekabidhiwa huyo mtoto. Hatuwezi kumfananisha mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri. Kwa mfano, kama baba ana uwezo mkubwa, tunajua aina ya chakula ambazo anaweza akampatia mtoto wake au aina ya mavazi ambayo anaweza akampatia mtoto wake. Lakini kwa yule mzazi ambao kipato chake cha kawaida, hatusemi kwamba amnyime chakula, lakini kuna aina fulani ya chakula lazima ampe kutokana na uwezo wake, lakini haitakiwi kumnyima mtoto chakula au kumnyima mtoto mavazi au malazi. Ni jukumu na wajibu wa kuhakikisha mtoto anapata hiyo haki yake vizuri. Lakini haki nyingine ambayo anayo katika sheria hii, haki ya kuishi, haki ya kuheshimiwa utu wake, haki ya kuwa na kusema haki ya afya, haki ya elimu na haki ya kuweza kupata ule uhuru. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 9, ambayo tukisema haki kwa mtoto basi inakuwa wajibu kwa wazazi au kwa walezi. Kwa hiyo hii imetengenezwa kama haki ambayo inajitegemea na sisi tunaweza tukaizungumzia kama haki ya 6 kwa mujibu wa sheria hii. Kwa hiyo lazima wahakikishe mtoto naye ana haki ya kupata elimu na pengine haki zinginezo. Lakini pia haki nyingine, haki ya kutumia au kufurahia au kunufaika na mali ya mzazi wake. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba kama leo baba ana gari mathalan, au baba ana mali fulani, basi mtoto ana haki ya kunufaika na hiyo mali. Hautakiwi mtoto kumziwia kufurahia au kunufaika kutokana na mali ya mzazi wake. Hilo ni kosa. Mali tunapozungumzia iwe pale nyumbani, mfano kuna TV, hiyo ni mali. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu wewe ni mtoto usiangalie TV. Hapana, ana haki ya kuangalia TV kwa sababu mali ya wazazi wake. Pale nyumbani kuna garden au kuna sehemu ya kucheza, basi ile uwanja mtoto acheze kwa sababu ni mali ya baba yake, anatakiwa kuifurahia. Lakini huwezi kumwambia mtoto usicheze hapa. Hapana, ni mali ya baba yake, anatakiwa, au mali ya mama yake, mali ya wazazi wake, wanatakiwa kuweza kuifurahia na kuitumia mali ya wazazi wake. Lakini hii pia ipo kwa mujibu wa kifungu cha 10 cha sheria hii ya watoto. Haki nyingine ambayo mtoto anayo ni haki ya kutoa mawazo au kutoa maoni. Hii ni haki ambayo kimsingi ni haki ya msingi sana ambayo wazazi wengi, walezi wengi au jamii inafikiri kwamba huyu mtu kwa kuwa ni mtoto hatakiwi kutoa maoni yake. Hapana, ana haki ya kutoa maoni. Hata aina ya chakula pale nyumbani, basi mukae muwaulize watoto, jamani, leo mngependa kula nini? Au chakula hiki tupike vipi? Au leo ulipenda kutamani kunywa kinywaji gani? Yaani aweze kutoa uhuru wake ule wa maoni. Au labda leo ulikuwa unapenda labda hata sehemu ya kulala pia lazima useme kwamba ulikuwa unapenda labda rangi ya shuka yako iweje, au rangi ya kitu fulani kiweje, kwa sababu mtoto naye anataka kuwa na maoni. Au kwenda kuvinjari. Tunapozungumzia kuvinjari tunakusudia labda zile weekend Wazazi wana tabia ya kutoka na watoto wao kuweza kuwapeleka maeneo mbalimbali ya kufurahia haki yao ile ya kucheza. Sasa usiwapeleke eneo kwa sababu umeamua. Kwa hiyo na wewe pia lazima watake ushauri, bwana, labda watoto kwenda wapi? Tuende katika eneo fulani, labda tuende sehemu fulani ya kufurahia. Sehemu gani ya bwana? Labda tuende Segerea Water Park. Twende pale tukafurahie kuogelea au kufanyaje. Lakini pia mtoto huyu mpe maoni mbalimbali. Hata shule pia unataka kusoma, unasoma shule aina ya begi labda mchukue atoe maoni yake, napenda hivi na yaani, usimpangie kila kitu mtoto. Kwa lugha rahisi, mtoto huyu anatakiwa kutoa maoni yake kwenye mambo mbalimbali yanayohusu familia. Hata ifikie hatua nakumbuka mimi shangazi yangu nakumbuka, ambaye na mjomba wangu waliwahi kunisomesha pale, ukifika nyumbani kuna jambo moja ambalo nililifurahia kwa sababu nililiona kwamba hawa japo sio wanasheria, lakini moja kwa moja wanatumia hii haki ya maoni ya watoto wao. Mama alikuwa anapenda rangi ya pinki sana na nyumba yake kwa eneo kubwa tu amepaka pinki, lakini ilipofika kwenye eneo la vyumba vya watoto, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, ilitakiwa waulizwe kwamba rangi yako ulipenda chumba chako kiwe na rangi gani. Wale watoto wakatoa maoni yao, wengine unajua watoto wa kisasa wakatafuta kwenye mambo mbalimbali, wakapendekeza chumba cha mtoto wa kiume kina rangi yake na chumba cha mtoto wa kike kina rangi yake. Kwa hiyo mfano wa majambo kama hayo. Kwa hiyo watoto hawa wawe na haki ya kuweza kuchagua uhuru wa mawazo. Kwa hiyo na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha sheria hii ya mtoto. Kwa hiyo haki hiyo ni muhimu sana ya mtoto kuweza kumshirikisha kwenye kutoa maoni yake. Haki nyingine ni haki ya mtoto kuto kumshirikisha kwenye ajira au kwenye jambo ambalo ni hatarishi kwa afya yake, hatarishi kwa elimu yake, au hatarishi kwa afya yake ya akili, au hatarishi kwa mwili wake na hatarishi kwa maadili yake. Inatajwa kwa mujibu wa kifungu cha 12 cha sheria hii ya mtoto. Haki nyingine ambayo mtoto anayo kwa mujibu wa sheria hii ni haki ya kulindwa dhidi ya matendo ya kikatili. Kwa maana mtoto huyo anatakiwa alindwe dhidi ya unyanyasaji dhidi ya watoto, kwa maana ya unyanyasaji dhidi ya watoto kwa njia yoyote ile, iwe ya kimwili au ya kiakili au ya kimazingira, yoyote yale, huyu mtoto hatakiwi kuumizwa, hatakiwi kuathiriwa. Kwa hiyo inakuwa ni wajibu wa mzazi, mlezi au mtu anayekaa na huyu mtoto kuhakikisha anampa ulinzi wa huyu mtoto kuto kuumizwa au kuto kunyanyaswa, kwa maana hii haki ndicho ambacho kinazungumzia, na hii haki ni kwa mujibu wa kifungu cha 13 cha sheria hii ya mtoto. Kwa kifupi, ndugu wasikilizaji, hizo ndo zilikuwa ni haki za watoto kwa mujibu wa sheria hii ya mtoto. Lakini watu wanaweza wakajiuliza, je, tumeona mtoto ana haki mbalimbali kuanzia elimu, ana haki ya kukua na wazazi wake, ana haki kadhaa wa kadhaa. Je, ikitokea sasa mtu kwa makusudi kabisa anaamua kumnyima hizi haki huyu mtoto kwa makusudi kabisa, uwezo anao lakini hataki kumsomesha, uwezo anaye, labda yeye anamtendea mtoto ndivyo sivyo. Je, huyu mtu ambaye anafanya hivyo au anakataa kumfanya mtoto au anazuia mtoto asipate hizi haki zake, sheria hii inasemaje? Kwa hiyo sheria hii imetaja adhabu kwa mtu yoyote ambaye anashiriki kwa namna moja ama nyingine katika kumfanya huyu mtoto asiweze kufurahia haki zake hizi, basi sheria hii imesema kufanya hicho kitendo ni kosa, atakuwa amefanya kosa la jinai, na akigundulika kufanya kosa la jinai kwa makusudi kabisa, basi adhabu yake yeye anatakiwa atozwe faini isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 5 au aweze kufungwa kifungo kisichozidi miezi 6 au vyote kwa pamoja, kwa maana kifungo kisichozidi miezi 6 pamoja na faini ya fedha Za Kitanzania isiyozidi shilingi milioni 5. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, utaona sheria imeweka adhabu hii kubwa kabisa. Kwa hiyo hii inasisitiza kwamba hizi haki za mtoto ni kitu muhimu sana na ni wajibu wetu na jukumu letu sisi kuhakikisha hawa watoto wanapata hizo haki, na ndio maana Kigoda cha Sheria TV tukaona ni busara na ni muhimu tuweze kuelimisha umma kuweze kufahamu juu ya hizi haki na namna gani huyu mtoto anatakiwa kulindwa na kuweza kufanya haki zake hizi azifurahie. Asanteni sana kwa kunisikiliza.